Mapema bungeni leo, mpambe wa Rais Samia Suluhu Hassan amewasilisha jina la Mpango kwa spika wa bunge.
Mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bunge likamjadili na baadaye kumpigia kura, ambapo wabunge 363 waliokuwa bungeni leo walimpa kura ya ndio na Spika Ndugai kutangaza kumthibitisha.
Nimewateua wenyeviti wetu wa kamati.
Mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Naomba sana kila mtu kwa dini yake. Dhamana hii ni kubwa. Umaskini katika nchi yetu ni mkubwa sana bado. Tuna zaidi ya watu karibu milioni 14 ambao wanaishi chini ya kiwango cha umaskini. Ni kiwango hakikubaliki. Kwa hiyo wale ambao tutakuta sijui wanadokoa rasilimali za umma, hao ni wahalali yangu. Nitamsaidia Mheshimiwa Rais.
Philip Isidori Mpango ambaye amekuwa serikalini kwa muda mrefu akifanya kazi mbalimbali ikiwemo katika tume ya mipango, mshauri wa masuala ya uchumi katika ofisi ya Rais, kamishna wa mamlaka ya ukusanyaji wa mapato na waziri wa fedha na mipango, nafasi ambayo hadi akiteuliwa kuwa makamu wa rais wa Tanzania alikuwa akiishikilia. Ni uteuzi ambao haukutarajiwa na wengi. Deus Kibamba, mchambuzi wa siasa hapa Tanzania, anamuelezea Mpango kama kiongozi anayesimamia utaratibu katika utendaji wake na hivyo atakuwa msaidizi mzuri wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ni mtu ambaye hafanyi kazi kwa kukurupuka, wakati wa raha na wakati wa misukosuko. Ndugu Mpango utamuona vile vile tu, yani kama yuko vile vile. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba mtashuhudia kwamba mtakubaliana na mimi kwamba wakati fulani Daktari Mpango alitikiswa na vitu vidogo vidogo. Vijana wachache hapa walijitokeza, mimi silipi kodi. Mtakumbuka sakata la makontena. Lakini alitulia akalishughulikia lile suala katika utu uzima. Kwa kweli naweza kusema ni mwanasiasa mtulivu, hana mihemko, anafanya mambo kwa utaratibu.
Makamu wa Rais mteule Dr. Philip Mpango ataapishwa kesho Ikulu ya Chamwino huko Dodoma saa 9 alasiri. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.